لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Tukisoma Qur'ani katika Suratul Hujurat aya ya 11. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun, mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa Makka akiendelea na kazi yake ya kuwafundisha watu dini, kulitokea baadhi ya watu miongoni mwa Makuraishi wakawa wanawadharau baadhi ya masahaba kutokana na hali zao za umaskini. Walikuwa ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini walikuwa mafakiri. Kwa hiyo wale Makuraishi ambao si Waislamu wakawa wanawafanyia kejeli na kuwadharau na hata kufikia kuwanyanyasa kwa wakati mwingine. Hali hii ilivyokuwa inaendelea, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha aya hii akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao nyinyi tayari mmeshaamini, la yaskhar qaumun min qaumin, lisidharau kundi kudharau kundi la watu wengine, asa an yakunu khairan minhum, huenda ikawa hawa wenye kudharauliwa hawa wakawa ndio bora kuliko hawa wenye kuwadharau wenzao. Ilitosha maneno haya kwamba wametajwa waumini kwa ujumla wao wasiwe na tabia hizo, lakini Mwenyezi Mungu akaleta ufafanuzi zaidi akasema, wala nisaun min nisain, hata wasidharau wanawake kuwadharau wanawake wenzao. Kwa nini? Asa an yakunna khairan minhunna, huenda wakawa hao wanawake wenye kudharauliwa hao wakawa ni bora kuliko hawa wenye tabia ya kudharau wanawake wenzao. Kiujumla, ukitazama mifumo ya maisha yetu ya leo, tukitazama kama Waislamu namna tunavyoishi, hakika tuko madhehebu mbalimbali, lakini tupo taasisi mbalimbali. Kuna madhhab, lakini kuna taasisi mbalimbali zimeanzishwa. Haya yote hayana ubaya. Ubaya ulipo mpaka tunabomoa ule msingi aliotuwekea Mwenyezi Mungu ni baadhi, ima madhhabi fulani kuwadharau madhhabu fulani, au taasisi fulani ya Kiislamu kudharau taasisi ya Waislamu wenzao. Ni sumu ambayo inapelekea kuharibu umoja wa Waislamu. Na ukweli wa mambo ulivyo, kukosekana umoja ndiyo kukosekana maendeleo.
Waislamu wa leo kama wanataka waende mbele kimifumo ya kidunia ya leo, wawe na vyao, wawe na mahospitali yao, wawe na mashule yao, wawe kila majambo yanayotakiwa katika dunia hii Waislamu wanatakiwa wawe nayo. Basi kwanza kuondoa sifa mbaya ya kumdharau ndugu yako Muislamu. Kuwepo sifa hii ndio unakuta ile i'tisam, muungano baina ya Waislamu inakuwa ni ngumu sana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani, amesema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Aya iliyofuata ikasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, unganeni nyote kwa pamoja katika dini ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Katika lugha ya Kiarabu kuna neno linaitwa al-iftiraqu, alafu kuna neno linaitwa al-ikhtilafu. Ikhtilafu sio magomvi, ni kutofautiana mtazamo tu ndio inaitwa ikhtilafu. Lakini iftiraku ambayo Mungu kaikataza aliposema wala tafarraqu, musifarikiane, hii manake ndiyo magomvi yamekatazwa haya. Na magomvi moja katika chanzo chake mtu anakuwa hakubali kudharauliwa. Na ukweli ulivyo, Muislamu hatakiwi kujipamba na sifa hiyo kwamba watu wengine waseme yule anadharau yule. Hii sio sifa ya Muislamu. Mwenyezi Mungu ametukataza tusiwe na sifa hiyo. Sasa huyu mwenye sifa ya kumdharau mwingine, yule anayedharauliwa hapokei vizuri sifa hiyo. Matokeo yake huyu anakataa kuwa pamoja na yule mwenye kumdharau. Ukimwambia bwana, leo tukutane mahala fulani tupange mambo yetu kama Waislamu katika kijiji chetu, mtu anahoji, nani anaongoza mkutano huo? Fulani. Kama huyo mimi siji. Kwa nini huji? Huyu mtu anadharau yake, anatudharau sisi Waislamu wenzake, ndugu zake, tupo kijiji kimoja. Farka inaanzia hapo. Dawa yake kila Muislamu ailazimishe nafsi yake iwe inakubali kwamba kila Muislamu ni ndugu yake. Huyu ni Muislamu, naswali naye huyu, nafunga naye huyu, tunatoa sadaka wote huyu, tunakwenda kuhiji wote huyu, basi ndugu yako. Usimtazame sasa kwa njia, lakini sio kabila letu. Hapana, makabila yanakuja kutaka kutambuana tu basi, haina kazi nyingine. Na ndio Qur'ani pia ikatueleza katika ile Hujurat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Kwamba aya hii Mwenyezi Mungu anasema enyi watu, ya ayuhan nas, enyi watu, hakika yetu sisi tumewaumba nyinyi asili yenu kutokana na mwanamume mmoja ambaye ni baba yetu Nabii Adam alayhi salam, na mwanamke mmoja ambaye ni mama yetu Hawa alayhi salam. Kisha Mungu akasema waja'alnakum shu'uban wa qabaila, kisha tukawajalia nyinyi, tukawafanya kuwa mko mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali. Lengo nini? Litaarafu, mjuane tu. Ukitaja kabila lako mahala ujulikane tu, si namna nyingine. Kusema labda kabila lako wewe ni tukufu sana, hapana. Allah anamalizia anasema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika ya mtukufu wenu zaidi nyinyi mbele ya Allah ni yule mcha Mungu wenu zaidi.
Kwa hiyo ucha Mungu unaweza kuwepo kwa mtu yoyote bila kutazama kabila lake, na kwa sababu Mungu alivyotutengeneza ni ngumu kujua mtu ni mcha Mungu, ni ngumu sana. Sasa dawa yake ni kumheshimu tu kila mtu. Kila mtu mwekee heshima yake. Utaona ndugu yako Muislamu anakuunga mkono, munaungana, mnakuwa wamoja. Hata mkikaa kupanga hili na lile inawezekana, kwa sababu Uislamu ndio umetuunga, si kitu kingine. Aya ya 11 katika Hujurat tuliyoisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukataza wanaume wasidharau wanaume wenzao na wanawake wasidharau wanawake wenzao. Na haya mambo ndio yanatuletea shida sasa. Hata ile dawa inayofanyika leo huko duniani inakuwa ngumu, sababu wako watu wanasema sisi wale wana yao na sisi tuna yetu. Wakati mwingine mko pamoja msikitini, maswali pamoja, kwa nini wanakuwa hawawezi kupanga mambo yao haya? Sumu mbaya ni sifa ya kumdharau mwingine. Tujitahidini sana kuiondoa hiyo, na ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an. Ukiangalia katika sura Ali Imran, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Hii ni sifa ambayo anasifiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na Allah mwenyewe. Sio sifa labda ya kitu au ya rangi au ana nini. Hakusifiwa hayo Mtume, labda alikuwa mfupi au mrefu. Qur'an haikumsifu hayo. Alimwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa sababu ya rahma ya Mwenyezi Mungu itokanayo kwa Mwenyezi Mungu, wewe Mtume umekuwa laini kwao. Na akamwambia walau kunta faddan ghalidha alqalbi, na lau ungelikuwa na moyo mgumu wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, lamfaddu min hawlik, wangekukimbia wote wakakuacha peke yako. Moyo mgumu ni vipi? Moja wapo ni hiyo tabia ya dharau. Mara nyingi mtu akijitia kwenye tabia hiyo anakosa masuhba, ndugu wale wa kuzungumza nao, wa kucheka naye, wanamkimbia. Sasa Mtume hapa anaambiwa lau ungelikuwa na moyo mgumu wangekukimbia. Sasa hapa unajipima tu, hivi mimi hivi ninavyoishi watu wananikimbia au wananikimbilia? Inatakiwa Muislamu unapoishi kwenye maeneo fulani, likitokea jambo watu na wewe wakupe taarifa, wakukimbilie na wewe wakwambie, bwana, kuna hili na hili hapa mtaani kwetu, hapa mjini kwetu kuna hili na hili. Lakini kuna watu wanakukwepa, wanakukimbia. Weka alama ya kuuliza kuna nini? Hebu jikague, pengine kuna katabia fulani kinafanya ndugu zako Waislamu wakukimbie. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe tusiwe na tabia hii ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza ndani ya Qur'an. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam bifadlihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah.